Ateswa yo shambani nao uchungu wewe aomba kumbuka.
Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe.
Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, kama jamani kuna njia nyingine inayofaa kuwakomboa hawa wanadamu, sio hii ya kupitia kwenye mateso makali ya kusulubiwa, basi naomba nipatie. Lakini kama si hivyo, mimi mwanao ni mtii, nitatii mapenzi yako. Ulikuwa ni usiku wa manane, usiku wa mkesha, usiku wa kuomba. Je, wewe Kristo mwenzangu, huwa unakesha na kuomba? Wewe Mkristo mwenzangu, unapokuwa katika hali ngumu, huwa unakesha na kuomba? Ikiwa Yesu mwenyewe mwana wa Mungu, Mungu alikesha na kuomba. Tafakari, kukesha na kuomba ni muhimu. Akawarudia wanafunzi wake wapenzi waliowaomba wamsaidie kuomba, akakuta wamelala.
Petro, Yakobo, Yohana, laleni sasa, pumzike.
Yesu mwishowe aliamua kuwaonea huruma, akawaambia wanafunzi wake walale na kupumzika. Basi yule Yuda Iskarioti ambaye alienda kwenye kikao cha makuhani
Mbona hajawaamsha?
akapanga nao ni namna gani atamkamata. Akaenda akakusanya kikosi cha makuhani, waandishi na maaskari, wakaenda ile sehemu ambayo alisema ni sehemu ya siri, sehemu ya kuomba. Yuda ndiye aliona ni sehemu nzuri ya kuwaonesha ni jinsi gani watakavyompata. Basi Yesu alivyowaona kwa mbali, ikabidi awaanze kuwaamsha wanafunzi wake.
Petro, Yakobo, Yohane, amkeni.
Akawa anafuata na wanafunzi wengine.
Wanafunzi, wanafunzi, amkeni, amkeni, maana yeye mwenye kunisaliti yu karibu sasa.
Yuda alitangulia akawaambia watulie, maana alishawapa ishara ni jinsi gani watakavyomtambua yule ambaye ni Yesu.
Salam Rabi.
Rafiki, fanya ulilolijia. Wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Je, ni nani mnayemtafuta?
Yesu Mnazareti!
Ndiye mimi hapa.
Askari, achani kuwa legelege. Simama juu. Hakuna kuondoka hapa. Njoo, njoo. Mguu pande. Mguu sawa.
Na waulizeni tena, ni nani mnayemtafuta?
Yesu Mnazareti!
Nimekwisha kuwaambia, ndiye mimi hapa. Ikamateni.
Hapo kumkamata Yesu.
Sikio lako! Petro!
Sikio lako!
Petro!
Sikio lako!
Rudisha upanga alani mwake.
Sikio lako!
Kwani unafikiri nimeshindwa kumsihi Baba yangu wa mbinguni akanitumia majeshi 12,000 ya malaika wakanipigania? Lakini sasa yatapataje kutimia maandiko ya kuwa imenipasa kujili?
Mbona?
Na waona mmekuja wenye marungu na mapanga, kana kwamba mnakuja kumkamata mnyang'anyi. Siku zote nilikuwa nanyi hekaluni, lakini hamkuweza kuninyoshea hata mkono. Lakini sasa ndio wakati wenu, saa ya wakati wa giza. Na waulizeni tena, ni nani mnayemtafuta?
Yesu Mnazareti!
Waacheni wanafunzi wangu, nikamateni mimi hapa.
Kamata! Piga! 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 Piga!
Basi wakamkamata Yesu baada ya kupewa ishara na Yuda Iskarioti kwamba yule atakayembusu ndio huyo, tumkamate. Basi
Askari, mguu pande, mguu sawa, kushoto na kulia, geuka. Mguu pande, mguu sawa. Tunaelekea kwenye ofisi ya kuhani mkuu Kayafa. Mbele, tembea. Mguu pande, mguu sawa, kushoto na kulia, geuka. Mguu pande, mguu sawa. Line 1, hatua moja nyuma, songa. Mguu pande, mwili legeza.
Kuhani mkuu Kayafa akaingia kwenye behewa lake ili kuangalia, je, hivi kweli ataletewa?
Je, maaskari?
Mguu sawa. Heshima kwa mkuu, toa.
Asalamu Mheshimiwa Kuhani Mkuu Kayafa.
Assalam.
Uishi milele Kuhani Mkuu Kayafa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nimefurahishwa sana na kazi yenu ya kumkamata huyu mhalifu, maana alikuwa anachafua sana hali ya hewa ya nchi, taifa teule la Mungu. Hivyo endelee na ulinzi.
Mguu pande, mwili legeza.
Basi makuhani na watu wengine nao wakaongozana kwa ajili ya kumpeleka huyu yule wanayemwita mhalifu kwa kuhani mkuu Kayafa.
Piga huyo! Piga huyo! Piga huyo! Piga huyo! Piga huyo!
Piga! Piga!
Tulia! Tulia! Mnatoka wapi na mnakwenda wapi?
Tumemleta mhalifu kwa kuhani mkuu Kayafa.
Tulieni. Ninakwenda kuomba kibali chenu. Sawa. Asalamu kuhani mkuu Kayafa.
Assalam.
Uishi milele kuhani mkuu Kayafa.
Sawa sawa. Vipi askari mkuu?
Kuna kundi kubwa la watu wamemleta mhalifu.
Ni nani huyo? Au ni huyu Yesu Kristo?
Nadhani ni yeye.
Okay. Waambie waingie naye ndani.
Uishi milele kuhani mkuu Kayafa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtaingia ndani kwa utaratibu na unyenyekevu. Lete.
Piga!
Piga! Piga!
Piga!
Piga!
Piga!
Piga huyo!
Piga!
Piga huyo!
Piga!
Piga. Mtu huyu namleta kwangu. Amefanya kosa gani?
Asingekuwa na makosa, tusingemleta kwako.
Sawa. Ni makosa gani basi?
Mtu huyu ni mbaya sana. Sana. Na kashfa sana huyu.
No.
Ati lile hekalu kubwa na zuri lililojengwa na mababu zetu kwa muda wa miaka 40, ati yeye anasema anaweza kulibomoa na kulijenga kwa siku 3. Si ni kufuru hiyo?
Kweli,
kweli, kufuru hiyo.
Tena mtu huyu ni mbaya na ni mchonganishi kabisa. Eti anakataza watoto wasimpe Kaisari kodi. Si ni ndio jamani?
Ndio.
Alafu mtu huyu alivyo muongo na mnafiki mkubwa, eti yeye anajiita ni Yesu Kristo, tena ni mwana wa Mungu. Je, ni kweli hayo?
Sio kweli.
Tena lililo baya.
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 Baya zaidi. Analolifanya mtu huyu, ati yeye anajiita ni Kristo na mfalme wa Wayahudi. Jamani, huyu ni mfalme wa Wayahudi?
Sio, sio, sisi hakuna mfalme kama huyu.
Eh? Hujibu neno. Hawa wanakushuhudia nini? Sasa na kuapisha kwa jina la Mungu aliye hai, utuambie kama kweli wewe ni Kristo na mfalme wa Wayahudi.
Wewe umesema. Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni.
Amekufuru. Nyinyi wenyewe mmesikia kufuru yake.
Ndio.
Mwaonaje nyinyi?
Imempasa kuuawa, imempasa kuuawa, imempasa kuuawa.
Kwa vile mnasema imempasa kuuawa, ina maana mnataka itolewe hukumu ya kifo.
Ndio.
Ambayo kwa mujibu na desturi na taratibu zetu mamlaka hayo sina. Hivyo kesi hii Naihamishia kwa liwali mkuu Pilato. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mwandishi pale, kuhani pale, andaeni mashtaka mazito kwa ajili ya kwenda kwa liwali mkuu Pilato kesho asubuhi mapema. Sawa sawa.
Sawa sawa, Mheshimiwa Kuhani Mkuu Kayafa.
Jamani, mbona wewe uko hapa? Hakika wewe ni mmoja wa wanafunzi wake wa karibu sana.
Aka we mama, simjui mtu huyu.
Jamani, huyu mtu ni mmoja wao anayejiita Yesu.
Aka we mama, mimi simjui mtu huyu na sijui asemayo.
Jamani, hakika wewe ni mmoja wa wanafunzi wake, maana hata usemi wako wa kutambulisha.
Jamani, mambo gani ya kufuatana fatana haya? Nimeshasema haki ya nani? Simjui mtu huyu na sijui mwasemayo.
Mmefikia wapi na yale mashtaka?
Asante sana Mheshimiwa Kuhani Mkuu Kayafa. Mashtaka tayari tumeshaandaa. Shitaka la kwanza la mtu huyu kutoa kufuru kuwa lile hekalu lililojengwa na babu zetu kwa miaka 40 na kwamba yeye atalibomoa na kulijenga kwa siku 3 litasomwa na kuhani yule pale. Na shitaka la pili kuhusu kukataza watu kulipa kodi kwa Kaisari litasomwa na kuhani yule pale. Na shitaka kuhusu yeye kujiita mwana wa Mungu litasomwa na kuhani yule pale.
Sawa sawa.
Na shitaka la tatu lililo baya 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 zaidi la kujiita yeye Kristo na mfalme wa Wayahudi, hili nitalisoma mimi mwenyewe.
Asante. Asante sana kwa mashtaka mazito na mazuri. Askari mkuu, Askari mkuu.
Uishi milele kuhani mkuu Kayafa.
Sawa sawa, sawa sawa. Hakikisha unamwandaa mhalifu kesho asubuhi na mapema, tayari kumpeleka kwa liwali mkuu Pilato. Sawa sawa.
Sawa sawa kuhani mkuu Kayafa. Uishi milele.
Basi jeshi kubwa likiongozwa na wakuu wa makuhani, waandishi na kundi wakaondoka kwa ajili ya kumpeleka yule wanayemwita mhalifu kwa liwali mkuu Pilato. Basi askari wakajipanga kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani watakavyoingia kwa liwali mkuu Pilato.
Askari! Guu pande! Guu sawa! Kushoto na kulia, geuka! Guu pande! Guu sawa! Tunaelekea kwa liwali mkuu Pilato. Mbele! Tembea!
Oh, ale.
Guu pande! Guu sawa! Kushoto na kulia, geuka! Guu pande! Guu sawa! Line namba 1. Tunasonga nyuma hatua moja. Songa! Guu pande! Mwili legeza. Askari! Mguu sawa! Heshima kwa mkuu, toa!
Asalamu liwali mkuu Pilato.
Asalamu.
Uishi milele liwali mkuu Pilato.
Bila maneno yenu nitaishi.
Mguu pande! Mwili legeza.
Piga! Piga!
Hey! Kimya! Mnatoka wapi na mnakwenda wapi?
Tumemleta mhalifu kwa liwali mkuu Pilato.
Subirini. Nakwenda kutoa taarifa ili mpate kibali.
Sawa.
Asalamu liwali mkuu Pilato.
Asalamu.
Kuna kundi kubwa la watu wamemleta mhalifu.
Ndio. Ndio. Nimesikia ghasia nyingi sana usiku wa leo. Ni mhalifu gani huyo?
Ni yule mhalifu anayejiita Yesu.
Yesu? Hebu ambie waingie naye Pretoria.
Uishi milele liwali mkuu Pilato.
Bila kauli yako naishi.
Kwa utaratibu na heshima kubwa mtaingia naye Praetorio.
Sisi hatuwezi kuingia Praetorio.
Kwa nini?
Tusije tukanajisika.
Kwa nini?
Tunataka kuila Pasaka.
Wewe na wewe mleteni Praetorio.
Piga! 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 Piga!
Piga!
Je, ni mashtaka gani mnaleta juu ya mtu huyu?
Asingekuwa na makosa tusingeleta kwako.
Basi mtoni ninyi mkamhukumu kwa hiyo torati yenu.
Sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu.
Ni makosa gani basi?
Mtu huyo ni mbaya sana. Sana. Kashfa sana huyo.
No.
Ati lile hekalu kubwa na zuri lililojengwa na mababu zetu kwa muda wa miaka 40. Ati huyo yeye anasema anaweza kulibomoa na kulijenga kwa siku 3. Si ni kufuru hiyo jamani? Kweli, kweli kufuru hiyo.
Tena mtu huyu ni mbaya na ni mchonganishi kabisa.
Kabisa.
Eti anakataza watoto wasimpe Kaisari kodi. Si ni ndio jamani?
Ndio.
Alafu mtu huyo alivyo muongo na mnafiki mkubwa Eti yeye anajiita ni Yesu Kristo na tena ni mwana wa Mungu.
kabisa.
Je, ni kweli haya?
Sio kweli.
Tena lililo baya. Baya.
Baya.
Baya zaidi. Analolifanya mtu huyo, ati yeye anajiita ni Kristo na ni mfalme wa Wayahudi. Jamani, huyu ni mfalme wa Wayahudi?
Sio, sio. Sisi hatuna mfalme kama huyo.
Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Wewe unasema hayo kwa nafsi yako au kuna watu wengine wamekupa habari zangu?
Ama kwani ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio wamekuleta kwangu. Hebu nieleze, umefanya nini?
Ni lazima muelewe ya kuwa ufalme wangu sio ulimwengu huu. Na kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, basi watumishi wangu na wafuasi wangu wangenipigania nisiingie mikononi mwa Wayahudi. Lakini tazama, ufalme wangu sio wa duniani hapa.
Kwa maana hiyo wewe hu mfalme basi?
Wewe wasema kuwa mimi ni mfalme? Mimi nilizaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya nalikuja ulimwenguni, ili niweze kuishuhudia kweli. Na wale walio wa hiyo kweli huisikia sauti yangu.
Kweli?